Majivuno tutahamishia ndani ya dakika 90. Kila jambo lazima uende kwa kujifunza, na kila wakati tunawakumbusha wachezaji wetu bado hatujawa mabingwa, bado hatujashinda ubingwa. Kila tukimaliza mechi lazima hilo neno, mie binafsi wanawaambia wachezaji hatujamaliza kazi, bado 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 bado. Jana niliwaambia, taendelea kuambia, na wao uzuri wake wanajua. Tukimaliza ligi, Mwenyezi Mungu akajalia tukashinda, hapo ndio mtamjua sura halisi ya Haji. Sasa hivi hapana. Sasa hivi naweka akiba. Wahindi wanasema deka jahega. Sura yangu halisi Haji wa upande wa pili inshallah mtamuona baada ya siku Simba ikishashinda. Siahidi mengi, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wapambane, tupate matokeo katika kila mchezo. La mwisho katika hili niwaambie washabiki wetu, wanachama, wale wote wanaotakia mema Simba, tunapata matokeo, tuna raha, kuna umoja, kuna mshikamano ndani ya klabu sasa hivi. Tuwe wamoja pale pia timu inapolose wakati mwingine, sababu unajua haiwezekani kwa mfano ucheze mechi zote Simba hata isi draw. Yaani sasa hivi ikitokea tu tumedraw utasikia watu wanaibuka huko. Sasa mpira wa hivyo ndugu zangu haupo. Kila wakati naomba waandishi mtusaidie kuelimisha, yani mtumie kalamu zenu na midomo yenu kuelimisha, na mimi nalisema hili mara kwa mara. Yaani sasa hivi kimya, shwari, tukidraw tu kuna waandishi specific kazi yao, tukisha draw wataanza kwanza kuchokonoa, wataanza kuwapigia watu ambao hawako na uongozi au hawaungi mkono Simba. Haileti maana. Na baadhi ya washabiki wetu wengine nao wanawehemka. Mpira wa hivyo jamani haupo. Hivi ina maana Simba itakaa milele isifungwe? Tushinde tu kila siku basi, kwa haina mpira, haina sio mpira wa miguu. Kwanza raha ya ushabiki itapungua, kwamba kila siku Simba ishinde. Mpira huo haupo duniani. Mimi naomba sana hili, na sio kwa Simba tu, timu zote, hata wenzetu wanaopata matokeo mabovu hivi sasa, kuna wakati nao walipata matokeo mazuri. Ndio mchezo wa mpira huo. Sasa nataka Simba lazima ishinde, na baadhi yenu mtaanza kikosi cha bilioni 1 kimedraw na Lipuli. Kwa kikosi cha bilioni 1 kitaka kishinde kila siku. Hiyo mimi niwaombe washabiki wetu, ikitokea hatuombei, ikitokea bahati mbaya tume lose au tume draw, tujue kwamba tuna lose kwa pamoja, tunashinda kwa pamoja. Ndio mshabiki wa mpira anavyotakiwa awe. Sasa hiyo ilikuwa ni introduction tu, ingawa ilikuwa ndefu, lakini mwaitia kuhusu mchezo wetu wa kimataifa wa Jumapili dhidi ya klabu ya Gendarmerie Tenale ya kutoka Djibouti. Mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili saa 10 alasiri kwenye uwanja mkuu wa taifa hapa jijini Dar es Salaam kwa kiingilio cha shilingi 30,000 VIP A, 20,000 VIP B, Orange shilingi 10,000 na shilingi 5,000 mzunguko. Referees wa mchezo huu watatoka South Sudan na watawasili kesho saa 9 alasiri pamoja na match commissioner kutoka Botswana ambaye naye atawasili kesho mchana. Timu ya Gendarmerie itawasili kesho au Jumamosi, kwa Kiswahili ni kesho, maana Mswahili mpaka amke, lakini kwa saa walizotuletea wao Gendarmerie watawasili siku ya Jumamosi saa 7:30 usiku wakiwa na msafara wa wachezaji 18 na viongozi 8, na mtapewa baadaye list ya majina ya wachezaji na viongozi wao na barua walioileta wao ya uthibitisho wa muda atakayekuja. Mgeni rasmi kwenye mchezo huu anatarajia kuwa rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, ambaye mnakumbuka ana historia kubwa sana ya Kwa mchezo wa mpira wa miguu, kwa ile kauli yake aliyoitoa mwishoni mwa mwaka 1988 pale Mkwakwani Stadium, ambapo alikuwa mgeni rasmi kwenye mchezo baina ya Coastal Union na African Sports kule Tanga. Akazungumza, Tanzania imekuwa kama kichwa cha mwendawazimu, hata walevi wanajifunzia kunyoa. Kauli ile sasa inafika mwaka wa 30. Unaona kama kaitoa juzi tu, miaka 30. Bado hatujafuta ile kauli, bado hatujafikia level ya kutamba. Lakini sisi tunamwita mzee wetu Mzee Mwinyi aje ashuhudie burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kutoka Simba. Tunaamini ujio wake ni baraka kama mzee mwenye heshima kubwa katika nchi, ndio senior citizen number 1 kwa hivi sasa, kwa sababu katika seniority yeye ni rais mstaafu wa awamu ya pili. Rais mstaafu wa awamu ya kwanza ameshakwenda mbele ya haki. Kwa hiyo yupo rais sitting president, yupo rais wa awamu ya nne, yupo rais wa awamu ya tatu, yeye ni senior rais wa awamu ya pili aliye hai. Tumemwita mzee wetu, tunaamini atatupa baraka kwenye mchezo huo. Lakini pia tumewalika viongozi mbalimbali na mabalozi wa nchi za kigeni wanaowakilisha waliopo hapa Tanzania. Pia tunatarajia kuwa na burudani ya mziki kabla ya mechi au ya sanaa ambayo tutawajulisha kesho. Nadhani tutakuwa na burudani gani. Tunataka mchezo huu uwe ni mchezo wa mfano. Tumekaa miaka minne mitano hatujacheza international competitions, tunarejea tukiwa ni tumaini la Watanzania. Mnafahamu nchi haijafanya vizuri kwa muda mrefu kwenye international competitions. Matarajio yao kuona, je, timu inayofanya vizuri Simba itafanya nini msimu huu? Ndio tumaini la Watanzania. Kila mmoja anajua hilo. Hatuna tunaloahidi, tunaahidi kwamba tutapigana kwa ajili ya nchi yetu, tunakwenda kama mwakilishi wa nchi. Mimi niwaombe, kumekuwa na utamaduni wa vilabu vinavyowakilisha nchi hususan Simba na Yanga zinapocheza kwenye international competitions, wote wawili bila kujipendelea timu yangu, sote wawili tumekuwa tuna utamaduni wa kuzomeana pale tunaposhiriki kwenye mashindano ya kimataifa kwa ushabiki tu. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia sisi tunacheza mchezo wetu siku ya Jumapili, Yanga wanacheza Jumamosi. Kama wawakilishi wa nchi, na waomba washabiki wa Simba wasende kuizomea Yanga siku ya Jumamosi kwa namna yoyote ile. Tukacheze, waacheni wacheze mpira. Kama huwezi kuwashangilia basi nyamaza kimya. Kama huwezi kuwashangilia nyamaza. Haina kwangu. Unajua, nazungumzia mimi katika muono mpana zaidi. Nimemtanguliza hapa kumtaja Mzee Mwinyi na kauli yake na iunganisha na hii. Wakati fulani unapofungwa klabu ya Tanzania inafungwa nchi. Wale wa Djibouti au wa Seychelles wakifunga hapa hawasemi tumeifunga Yanga au Simba, wanasema tumeifunga klabu kutoka Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wetu, sina nafasi ya kuwaomba washabiki wa Yanga wasituzomee. Mimi nawaomba washabiki wa Simba wasende kuizomea Yanga kwenye mchezo wao Jumamosi. Kwa dhati kabisa, naomba kutoka moyoni. Naiomba kutoka moyoni. Lazima tuonyeshe uungwana. Kuna visasi visasi hapo, utasikia walituzomea mechi ya TP Mazembe, walituzomea si mechi na Libolo, visasi ambavyo havina tija kwa mpira wa nchi. Vitu vya vidogo vidogo, very minor. Watu makini hawezi kuzungumzia vitu vidogo vidogo hivi. Watu serious wanazungumzia mambo makubwa ya kinchi. Haya mambo kama yalitokea yashapita, tufungue page nyingine.
Hatuna udugu na Yanga, lakini sisi ni watani zetu. Utani wetu tutaniane Simba na kwenye ligi ya nyumbani hapa, tucharurane. Lakini tufike mahali ambapo unacheza mwakilishi wa nchi, kuna bendera ya nchi pale, wale ni national flag carriers wakati ule. Tukaanza. Kwa hiyo mimi nadhani tutaiweka vizuri. La mwisho kabisa, na hili naomba waandishi mnisaidie, very serious. La mwisho kabisa, naomba washabiki wa Simba waje kwa wingi sana. Mmeona tumeweka viingilio vya kawaida vile vile vinavyochezewa ligi kuu pamoja na uzito wa hii mechi, kwa sababu tunataka kila mshabiki wa mpira aje na aje na jezi nyekundu. Yaani tuko nyumbani, tunataka tuonyeshe kwamba sisi ni Simba, sisi ni club kubwa. Jana baada ya mchezo nilizungumza na baadhi ya wachezaji wa Simba. Wengi wao wanaonyesha wanataka kuwapa kitu washabiki. Yaani unajua wanacheza kwa ajili ya washabiki. Wanataka kuwapa matokeo. Sasa nguvu ya mshabiki ni kubwa sana uwanjani. Kumekuwa na trend ya watu kutokwenda viwanjani siku hizi. Inazidi kwenda, lazima TFF na bodi waangalie. Sisi tunafanya kazi kubwa ya kusaidia na vyombo vya habari mnasaidia katika eneo hilo, kusema ukweli mnasaidia sana. Watu wakisema oh, hata wakitaka wasitaka wataandika tu Yanga na Simba. Mimi kwangu hapana, mnafanya msaada mkubwa sana vyombo vya habari. Na mnajitahidi sana katika eneo hilo. Endeleeni kutusaidia kwenye hii mechi, na sisi tutajitahidi kufanya promo ya nguvu kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza kwa wingi sana siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu versus Gendarmerie.